Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno andika subscribe ili kuja karibu kwa mwanachama wetu, maana ni channel fulani ambayo tunaidi kusogezea habari zote ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Vile vile unaweza ukatana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana kadri hapo tunaposti itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mtazamaji wetu wa Bio Media. Kwa hiyo bonyeza neno andika subscribe, lakini vile vile turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Yes, bana, moja story ambazo zina make headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni juu ya mashabiki kuzungumza maneno mengi sana juu ya msanii wa bwana mkubwa Diamondplatnumz anayejulikana kwa jina la D Voice, kudaiwa ya kwamba amechanwa na bwana mkubwa Misso Misondo DJ ambaye ana trend sana hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo bwana mkubwa Diamondplatnumz leo hii amewajibu mashabiki wanaosema ya kwamba Misso Misondo amempoteza msanii wake D Voice. Ni kitu ambacho for sure kimeleta mgagaziko sana au kimeleta mazungumzo mengi kwenye mitandao ya kijamii baada ya Diamondplatnumz kujibu maneno hayo ambayo watu wanazungumza kwamba kama nilivyokuambia hapo msanii wake amechanwa na bwana mkubwa Misso Misondo DJ kutoka Kusini ambaye ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii kumzidi ndugu yetu D Voice ambaye ametambulishwa na bwana mkubwa Diamondplatnumz. Kiukweli maneno yamekuwa mengi sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii na wengi wamesema kwamba hiki ambacho kinazungumzwa ni kweli kwa sababu bwana mkubwa D Voice tokea atambulishwe Wasafi amekuwa ni mtu ambaye kama vile amekuwa kimya hivi baada ya kuachia ile albamu yake inayojulikana kwa jina la Swahili Kid ambayo ilikuwa na ngoma 10 tu, ambapo ngoma 4 tu ndizo ambazo zimemake sana headline, na hii ni kutokana na kushirikisha wasanii wakubwa ikiwemo Diamondplatnumz mwenyewe, Zuchu, Mbosso Khan pamoja na Lava Lava. Ndio ngoma ambazo zilimpa umaarufu mkubwa sana na kutokana na upepo wa wasanii hao. Lakini ngoma zingine zote ambazo aliimba yeye mwenyewe kiukweli zimekuwa ni ngoma ambazo hazijapokelewa vizuri na mashabiki, kwa sababu watu wengi wamesema kwamba walimzoea D Voice katika upande wa Singeli. Sasa Diamondplatnumz ameonekana kama vile amembadilisha hivi bwana mkubwa D Voice kuimba ladha tofauti na Singeli kuweka Bongo Flava. Ni jambo ambalo for sure liliwashtusha na kuwashangaza watu wengi sana, kwani Diamondplatnumz aliamua kubadilisha au kuua upande wa Singeli kwa bwana mkubwa D Voice kwa baadhi ya nyimbo na kuimba Bongo Flava. Ni jambo ambalo watu wengi wameshangazwa sana. Kwa hiyo ukiachana na hilo, tunaona kwamba leo hii bwana mkubwa Diamondplatnumz anawajibu wananzengo kwa kusema kwamba kile ambacho kinazungumzwa kwa mitandao ya kijamii na akisikia na ukweli ni kwamba sio kweli. Bwana mkubwa Misso Misondo kwa sasa hivi ni mtu ambaye kweli ana jina na anasikika sana, lakini hana uwezo wa kumpiku bwana mkubwa D Voice. D Voice ana balaa lake na ni mtu ambaye anafanya poa sana na ataendelea kufanya poa mno kwa sababu umri bado unaruhusu, na vile vile kwa sasa hivi yupo kwenye project nyingi sana ambazo anafanya. Kwa hiyo tunasubiri bwana mkubwa D Voice siku si nyingi ataanza kuachia miba yake, akiwa na maana ya kwamba ataachia kazi ambazo amefanya back to back, na hii ni kutokana na hicho ambacho watu wanazungumza kuzibwa midomo ya kwamba D Voice ni msanii ambaye anafanya poa na ni msanii mzuri kushinda wasanii wote. Na vile vile bwana mkubwa D Voice, habari njema kwa Wasafi ni kwamba atarudi kwenye upande wa Singeli kwa sababu Diamondplatnumz alimsaini bwana mkubwa D Voice ili kuleta ladha ya Singeli Wasafi. Hiyo ndio kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Diamondplatnumz baada ya mashabiki kudai ya kwamba Misso Misondo amemfunika D Voice. Kwa hiyo D Voice hajafunikwa na Misso Misondo, mbadala wake sasa hivi amekuwa kimya kutokana na project ambazo zinaendelea. Mpaka tumeona siku ya juzi kumekuwa na video clip ambazo zinasambaa sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii zikimuonesha bwana mkubwa Diamondplatnumz akizungumza kama vile kwa joke au utani, akimwambia kwamba D Voice sasa amekuwa ni mtu ambaye analala tu, je atamrudishia pesa ambazo amewekeza kwake, kwa sababu amekuwa ni mtu wa kuchoka sana, na hii ni kutokana na project ambazo anazifanya back to back. Ndio maana watu wengi wanasema kwamba hawamsikii bwana mkubwa D Voice amefunikwa na bwana mkubwa Misso Misondo. Ifahamike kwamba Wasafi ni watu ambao kiukweli wameweza kuuteka sana mtandao wa kijamii na wana uwezo wa kufanya jambo kubwa sana, kwa sababu wana uwezo wa Kufanya mambo makubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na mashabiki ambao wanawafuatilia kwamba wana ushawishi ambao wanaweza kufanya mtu akatrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hata bwana mkubwa D Voice huenda ikawa ni kweli kwa hiki ambacho amezungumza Diamondplatnumz ya kwamba wana project ambazo wanafanya, na ndio maana D Voice yupo kimya, lakini sio muda mrefu ataachia ngoma juu ya ngoma. Tumeona ameachia video mbili mpaka sasa hivi tayari, ile ambayo ameimba na Zuchu na video nyingine pia akiwa ameimba na Zuchu. Kwa hiyo bado watu wanasubiri video ambayo ameimba na Diamondplatnumz, lakini video akiwa ameimba na Lava Lava na Mbosso Khan na vile vile video zingine ambazo ameimba ngoma zake mwenyewe. Kwa hiyo project ambazo anafanya huenda ikawa ni miongoni mwa video ambazo anashoot, na ndio maana bwana mkubwa D Voice yupo kimya. Lakini kutokana na hicho ambacho amezungumza, mashabiki wamezungumza mambo mengi sana, lakini wengine wakisema kwamba Diamondplatnumz anajikosha tu, sasa hivi muda wake umekwisha, waachie wengine. Lakini wengine wamesema ya kwamba Misso Misondo ana uwezo wa kumfunika ndugu yetu D Voice, kwa sababu D Voice yupo kwenye brand kubwa sana East Africa. Kwa hiyo Misso Misondo kweli ana upepo kwa sasa hivi, lakini upepo wake utaisha sio muda mrefu. Wengi wakisema ya kwamba ni nguvu za soda kwa bwana mkubwa Misso Misondo, lakini sio muda mrefu atapotea kwenye game na mambo atarudi upya kwa bwana mkubwa D Voice, ataendelea kuwa star kwa sababu yupo kwenye record label kubwa sana pale Wasafi. Wasitegemee ndugu yetu D Voice kupotea leo wala kesho, ndo kwanza mambo yanaanza hapo Wasafi, huku akiwa wanamwandalia ma project mengi zaidi. Kwa hiyo kwa kauli hiyo, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biologist amini wa Biomedia, una nini cha kuzungumza juu ya hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii? Unadhani kwamba upepo wa Misso Misondo utaisha kiurahisi hivi ambavyo wao Wasafi wanadhani kumrejesha ndugu yetu D Voice kama Diamondplatnumz alivyozungumza? Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope umeenjoy mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa update ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno ndio subscribe ili uje karibu kwa mwanachama wetu. Vile vile unaweza katano notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana kadri tutakapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia.